Tumeshukuru sana leo kupitia Unveiling Glory, kupitia kwa Reverend Rianto na Maureen tuliweza kupata chakula ya watu 200, na tumeshukuru sana kwa sababu watu wameathirika sana.
Sema asante sana na tunaomba Mungu awabariki, maana yake watu wamefurahi na wamepata chakula.
Nashukuru wafadhili wetu shirika la Unveil Glory kwa kutusaidia na chakula. Watu 200 wamepata msaada kwa leo, lakini watu ni wengi, lakini tuliweza kushare, na ningependa kurudishia shukrani hiyo shirika pamoja na shirika la kanisa la Baptist akiongozwa na Moses Rianto kwa kushiriki katika kusaidia watu area hii ya Namanga Division. Hii ni mara ya tatu walipeana Oldonyorok na Osamburumbur na wakapeana huko Eluanata. Zaidi ya watu 1,000 wamenufaika kwa sababu ya hii usaidizi, na tunashukuru sana.
Through Unveiling Glory, the Project 97, we've been able to feed over 1,000 families in the Maasai. The need is growing and the numbers are increasing, and we want to put an appeal out there that you continue giving towards this project to be able to reach families and communities here in Kenya. We have been able to be in partnership with Pastor Moses Rianto of the Baptist Church here in Maili Tisa. We are close to the border of Namanga. We are thankful so far for the help that we have received and would want to urge you that you give us more help so that we can be able to reach more people. Thank you so much.
I want to thank Pastor Bob and the Ministry of Unveiling Glory. We want to thank Maureen Kimani for coming all the way from Nairobi to Maasai Land. Today we are at Noretet Primary School at Noskitok location. So many families, over 200, have benefited from food program, and we want to thank God and we want to pray that God may bless you. We are praying for you. All of us are going through hard times during this pandemic, and we know this is a sacrifice that you are giving so that the Maasai can have food at this time. They are vulnerable at this moment because of the markets have been closed and businesses have stopped. We want to thank our friends, those who have remembered us at this time. May God bless you.